Weza kupata msaada kwa mtu aitwaye msaidizi. Kwa hiyo nafasi ya msaada pamoja na nafasi ya msaidizi. Kwa hiyo ni vyema kufahamu wakati msaada unakuja kwako na huyu mtu aitwaye msaidizi. Msaidizi anatoka na kufanya kazi ya kuhudumia mtu kwa kumsaidia. Kwa hiyo tunaangalia ndani kinachoitwa huduma ya msaidizi katika kufanya kazi ya msaada. Anahudumia huyo mtu, na katika kuhudumia anahudumia kufanya kazi ya usaidizi. Yesu Kristo anasema ya kwamba atatuma kwetu msaidizi mwingine. Alikuja kutusaidia, lakini anatuma mwingine ambaye ana uwezo pia wa kutusaidia, yaani mkono wa pili unaoweza kututoa tulipo kutupeleka kwenye hatua nyingine. Kila mwanadamu kuna wakati kama Isaya anavyosema ya kwamba kuna wakati unaweza ukafika hatua ukazimia, yaani unaweza ukafika hatua ukachoka. Kwa hiyo katika kuchoka kwako kuna wakati ambapo tunahitaji msaada. Msaada ni moja kati ya mfumo wa kiungu unaotupa sisi uwezo wa kusonga mbele, kusonga mbele katika kile tunachokifanya, kusonga mbele katika hali iliyo ngumu, kusonga mbele katika mazingira yaliyo magumu. Kuna wakati kama sisi kama wanadamu tunafika hatua tunaishia njiani kwa sababu ya udhaifu fulani tulionao au uwezo tumepungukiwa uwezo huo, na kwa sababu hiyo tunaomba kinachoitwa msaada, na yule mtu unayemuomba msaada au ule mfumo unaouomba msaada anaitwa au unaitwa msaidizi. Kwa hiyo kuna msaidizi ambaye tunamuomba msaada. Kuna msaada wa kiroho, lakini pia kuna msaada wa kimwili. Pale ambapo roho pia inatumia mwili kukusaidia pia ni sehemu ya usaidizi. Kwa kuwa roho kuna uwezekano wa kuingia ndani ya mwili wa mtu kukusaidia, au ndani ya mwili kwa lugha rahisi, na akakusaidia au ukasaidiwa. Kwa hiyo ni vyema kujua ni nyakati zipi ambazo usaidizi unatakiwa kupokea na usaidizi unakuja kwako. Na Mungu leo hii nina uhakika atafanya jambo kwenye maisha yako, kuleta usaidizi kwenye maisha yako pale ambapo huwezi, pale ambapo uwezo hauna, pale ambapo unahitaji usaidizi au msaada wa kiungu au wa kimungu. Mungu ni roho, na kwa sababu sisi tuko ndani ya mili tunaomba msaada wa kiroho, basi anatupa uwezo au uwezesho ndani ya mili yetu, na mili yetu inapokea usaidizi au msaada kutoka kwa Mungu. Nikisema mili yetu namaanisha kwamba shughuli zetu za kimwili tunapata usaidizi kutoka huko. Kwa hiyo leo hii najua kuna vitu ambavyo hauna uwezo navyo, na kwa sababu hauna uwezo navyo, Mungu anakupa namna au anakusaidia wewe binafsi ili uwezeshwe kuvifanya vitu hivyo. Kwa hiyo kuna uwezesho wa kiungu katika kufanya mambo haya, na huo uwezesho ndio iitwayo usaidizi wa kiroho. Na wakati Mungu anamsaidia mtu, yeye ndiye anayechagua ni kwa jinsi gani anakusaidia wewe. Unaweza ukaleta shughuli unayotaka kupewa, kutiwa nguvu au kusaidiwa ndani yake, lakini yeye anafunua au anachagua namna ya kukusaidia. Kwa kuwa ukitaka kusaidiwa, kuna wakati ambapo msaada huo unaweza ukawa ni mgumu kuupata kwa sababu ya namna unavyotaka usaidiwe. Tunaweza tukachagua kusaidiwa kama kwa mawazo na akili za kibinadamu, lakini haijitoshelezi mawazo hayo na akili za kibinadamu katika mfumo unaotakiwa kusaidiwa. Na kwa sababu hiyo, akichagua yeye namna anavyotaka kusaidia, anakusaidia kwa mfumo wake. Kulikuwa na njaa katika Samaria, na kilichosababisha njaa Samaria ni kwamba kuna watu walifunga lango, waliusuru mji, waliufunga mji, waliteka mji na watu ndani yake, na amri walioitoa ni kwamba hakuna mtu atakayeingia wala kutoka. Kwa hiyo ikifika hatua ambako kwenye maisha yako hakuna namna wa usaidizi kuingia wala jambo lililo ndani mwako pia hata kutoka kwenda kutafuta usaidizi, unapataje kutoka kwenye hali hiyo? Hapa ndiko ambako maarifa yaliyo ndani mwako yanatumika. Hapa ndiko nabii ndani mwako anatumika. Hapa ndiko ufunuo ndani mwako unatumika. Hapa ndiko ufahamu ulioko ndani mwako unatumika. Hii ndiyo maana maandiko yanasema kwamba mjazwe na neno tena kwa wingi, kwa sababu kuna wakati ambapo utahitaji usaidizi, na usaidizi huu unatakiwa uanzie ndani mwako kwenda kukusaidia. Maandiko yanasema neno hili ya kwamba nabii anazungumza, anasema kesho panapo saa kama hii unga mzuri utauzwa langoni pa Samaria. Nazungumza, naelezea kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa tatu. Akiwa anazungumza huyu mtu au ni nabii anazungumza, kumbuka mji waliusuru mji, waliufunga mji, waliteka mji, mji ulitekwa, na matokeo ni kwamba hakuna anayetoka wala kuingia. Kwa hiyo bahati nzuri kulikuwa na nabii ndani, bahati nzuri kulikuwa na sauti ya Mungu ndani ya mji, bahati nzuri kulikuwa na maarifa ya kiungu ndani ya mji, bahati nzuri kulikuwa na matokeo ambayo yalikwisha tunzwa ndani, ambayo yanaweza kukusaidia ukiwa ndani na kuleta matokeo nje. Mungu amekupa kinywa, Mungu amekupa uwezo wa kuingiza maarifa, na kwa hiyo ukiingiza maarifa yanatunzwa ndani, yanaweza kukusaidia nyakati za matatizo au matokeo yaliyo magumu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nabii anasema kesho panapo saa kama hii, anasema majira yanayokuja yatakuwa na mabadiliko, na mabadiliko yatakayotokea ni kwamba tunachokihitaji hakipo ndani, tunachokihitaji kipo nje. Kwa hiyo kwa sababu kipo nje, tunatakiwa tupate mfumo wa msaada unaoweza kuenda na kurudi. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Anasema kwamba mavi ya njiwa ulikuwa unauzwa kama chakula, kwa kuwa njiwa ndio walikuwa ni mifugo peke yake ambao walikuwa na uwezo wa kutoka nje ya mji na kurudi. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wanaweza kula kwa uhuru, kwa sababu wana uwezo wa kutoka nje ya mji na kula alafu wanarudi. Na kwa sababu hiyo maandiko yanaelezea hii ya kwamba mavi ya njiwa ikawa ni ya thamani sana na ikauzwa. Kwa hiyo ndani humu ndani kulikuwa na jambo ambalo la msingi sana ambalo nataka nikujulishe. Na kulikuwa na maarifa yako ndani, kulikuwa na nabii ndani ya mji, kulikuwa na sauti ya Mungu ndani ya mji. Na ndani ya mji hapa ndiko ambako kulikuwa na tatizo pia, na ndani ya tatizo kulikuwa na sauti ya Mungu. Kwa hiyo Ukikosa sauti ya Mungu katika maisha yako ili aweze kukusaidia wakati ambapo mambo yanakuwa magumu, chakula hakipo mpaka kina mama wanatoa watoto wao kwa ajili ya chakula, wanachinja watoto wao. Wakati ambapo ndani mwako hauna jibu la kujibu kwenye jambo ambalo linatakiwa jibu, kunatakiwa uweze kutoka hatua ulipo na kwenda hatua nyingine, upate msaada ndani. Na msaada unaotakiwa ni wewe binafsi kutoka kwenye shida hii ya njaa, wewe binafsi kutoka kwenye shida hii ya ndoa, wewe binafsi kutoka kwenye shida hii ya taaluma, kazi, kwa lugha nyingine, kutoka ndani ya tatizo hili la kiuchumi ambalo imekuteka ndani na wewe imekukamata ndani. Kilio ulichonacho ndani mwako, matatizo ulionayo ndani mwako ni matatizo ambayo unataka kutoka, unatamani kutoka ndani yake, una wazo la kutoka ndani mwake, lakini hata namna ya kufikia msaada ni ngumu, kwa sababu msaada unaotaka ni chakula, kwa mujibu wa jinsi ambavyo huu mji ulivyotekwa. Huu mji ulitekwa kwa namna ambayo hakuna mtu anayeingia wala kutoka. Na kwa sababu hiyo, kama hii ndio sura halisi ya maisha yako, msaada ni ngumu kuingia, wala hata we mwenyewe wakati unaomba hakuna matokeo. Hapa ndiko unakohitaji msaada. Na watu wakaanza kulia ndani, unajililia ndani, unatafuta namna gani ya kutoka kwenye tatizo hili, unaomba msaada wa kiungu ili Mungu aweze kukutoa kwenye tatizo hili. Unaitamani sana atokeze mtu aitwaye msaidizi, basi aje akusaidie kutoka kwenye tatizo hili. Huyu msaidizi anaweza akawa ni mtu ambaye unamtamani awe akusaidie kutoka, au ni mfumo ambao unatamani ije ikusaidie kutoka, aidha kibiashara au ni maeneo yote ambayo unaitamani kutoka. Ugonjwa uko ndani mwako umekuzuia hata kutoka ndani kwenda kushughulika. Kuna wakati mwingine watoto wanaumwa, hali inakuwa ni ngumu, lakini Mungu anachotupa hapa ni jambo la msingi sana. Anasema kwamba licha ya kwamba Samaria ilikuwa imetekwa, nabii alikuwa ndani ya mji. Licha ya kwamba Samaria ilitekwa, nabii alikuwa ndani ya mji. Narudia tena, licha ya kwamba Samaria ilifungwa milango yote, kuna maarifa yalikuwa ndani ya mji, kuna sauti ya Mungu ilikuwa ndani ya mji, kuna kitu, imani ilikuwa ndani ya mji huu. Maandiko yanasema kwamba wewe ni mji uliopandwa juu ya mlima. Kwa hiyo wewe ni mji, licha ya kwamba huu mji umekamatwa, shetani amefunga njia zote, amefunga kushoto, amefunga kulia, amefunga mbele na nyuma, hakuna pa kupita, lakini kuna neno ndani mwako, kuna neno ndani mwako, kuna maarifa ndani mwako, kuna ufahamu ndani mwako. Mungu ameachilia neno kwa ajili yako, na hii ndio nguvu yako. Na leo hii anatamani utoke ulipo ili akusaidie kwa msaada wake, utoke kwenye umateka huu. Mji umefungwa, hakuna wa kutoka wala kuingia. Lakini anasema hivi, kesho panapo saa kama hii. Anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba licha ya kwamba umefungwa, ukiwa na maarifa ndani mwako, una pa kuanzia, una kesho panapo saa kama hii. Kama neno amekwisha achilia neno la kinabii kwenye maisha yako, au kuna ufunuo wa kiungu uko ndani mwako, inamaanisha kwamba una kesho panapo saa kama hii. Kwa hiyo msaidizi anatakiwa apatikane anayekwenda kukusaidia, na ndio maana sasa Mungu anatumia wakoma, si kwa sababu ni wakoma, kwa sababu anatumia vidhaifu kwa ajili ya kupata utukufu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia yeyote, Sisi ndio tunabagua ni nani anayetakiwa kutusaidia. Lakini kikubwa ni hii ya kwamba umemwomba Mungu. Mji ukweli umefungwa, lakini umemwomba Mungu. Na mimi naongeza sentensi hii, kesho panapo saa kama hii. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tayari ninalo neno ndani mwangu, tayari ninalo au ninayo ufunuo niliopewa, au ninayo neno la kinabii ambalo limekwisha tamkwa juu yangu. Ni mwezi wako wa ushindi zaidi ya mshindi, kwa sababu ametamka kwamba wewe ni mshindi zaidi ya mshindi. Hii inakupa nini? Ya kwamba ninalo neno la kutamka. Hii ndio kesho panapo saa kama hii. Hii ndio neno ulionayo ndani mwako, kesho panapo saa kama hii. Anasema inawezekawa ikauzwa, lakini kwa thamani ndogo sana. Ukisoma Isaya sura ya 55 na mstari wake wa kwanza anasema nunueni bila fedha. Kwa hiyo anakupa kununua, lakini unanunua bila gharama yoyote. Mungu ametupa neema hii, na neema hii tuweze tukaitumia. Unaomba nikufafanulie jambo la msingi hapa. Wakati hali inakuwa ya design hii, wakati hali inakuwa ngumu kiasi hicho, wakati maisha yanaonekana kwamba yamekuwa magumu kiasi hiki, hapa ndiko ambako unahitaji nabii ndani mwako, unahitaji neno ndani mwako. Hapo ndiko ambako neno lililojaa ndani mwako kwa wingi linatumika, na Mungu anataka kuitumia, kuiruhusu leo hii ikatumike ndani mwako, kwa sababu utanunua bila fedha, utanunua bila fedha na bila thamani. Kwa hiyo hata kama ina thamani kiasi gani, thamani ni Kristo. Kristo ndio atakuwa ni thamani kwako, atakuwa msaidizi na atakuja kukusaidia. Huu usaidizi unaohitaji, huu msaada unaohitaji kutoka kwenye hali iliyo ngumu, hali isiyo ya kawaida, inaweza ikatoka rohoni na akatumia mtu au akatumia watu ili uweze kupata msaada. Anasema mtunga Zaburi, anasema nikiinua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Alafu anasema msaada wangu huu katika Bwana. Na huyu Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, akimaanisha kwamba kuna uwezekano wa kupata msaada, na msaada unaopata unakwenda kukutoa hatua nyingine. Kumbuka, msaada huu watoka katika Bwana. Kwa hiyo Bwana mmiliki wako, mmiliki wa yote, ndiye anayekwenda kukusaidia kutoka ulipo. Najua kuna wakati mwingine tunapitia kwenye hali ambazo ni ngumu sana, hali ambayo ukiangalia kushoto na kulia huwezi kabisa, yaani huwezi kupenya hata kwa namna yoyote, na wewe unajua kabisa uwezo wako hauwezi, uwezo wako ni mdogo, neema ulionayo inaonekana imezidiwa. Hapa ndiko ambako tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Msaada wetu huu katika Bwana, msaada wako huu katika Bwana, msaada ulionao uko ndani ya Bwana, mmiliki wa yote. Kwa kuwa Bwana ndiye mmiliki wa yote, basi anaweza akatumia chochote na lolote kwenye mazingira yako na ikakusaidia, aidha kwa kukufunulia ni yapi ya kufanya au kuleta mkono wa msaada ili akutoe ulipo na kukuinua kukutoa kwenye tatizo hilo. Kwa hiyo yeye ndio msaada. Bwana ni sehemu ya msaada wetu. Narudia tena, Bwana ni sehemu ya msaada wetu, kwa kuwa anatusaidia kwenye madhaifu na mateso yetu. Anatusaidia kwenye madhaifu na mateso tuliyonayo.
na mateso tuliyonayo. Kuna mtu unaweza ukajiuliza swali, hii hali inatokaje ndani yake? Hii niliyo nayo. Lakini kuna mtu aitwaye Bwana, tena anaitwa Bwana Mungu, mmiliki aliyeitwa Mungu, akutoe ulipo, akunyanyue ulipo na kukuweka kwenye eneo la msaada. Kuna watu wako nje hapa ambao ukienda kuomba msaada kwao wasikusaidie, lakini naomba nikwambie, Mungu ana watu wengi anaoweza kuwatumia ili uweze kutoka kwenye tatizo na kukuweka kwenye sehemu ya usaidizi wa kiungu. Narudia tena, akakutoa ulipo na akakuweka sehemu ya usaidizi wa kiungu. Usaidiwe na Mungu. Sauti yako inaweza isikusaidie, uwezo wako kawa ni mdogo, lakini Mungu anaweza kukusaidia. Sasa naomba nifafanue jambo. Tunaweza tukawa na jukumu ambalo ni kubwa sana, hatuwezi tukaenda tukaikamilisha wenyewe, na kwa sababu hatuwezi kukamilisha wenyewe, aidha kwa sababu ya muda mfupi au kwa sababu ya nguvu zilizoko ndani mwetu au kwa sababu ya uzito wa kazi. Kwa hiyo hapo ndiko wasaidizi wanatakiwa, ili Mungu akupe wasaidizi ili wakusaidie. Kwa hiyo huo udhaifu anaweza kutuma watu, kuweka watu kwa ajili ya kukusaidia. Mungu anatumia watu kwa ajili ya kukamilisha kazi yake. Mungu anatumia wanadamu, watu wanaopumua, watu wanaoishi kwa ajili ya kukamilisha kazi yake. Mungu anataka kuwafikia watu hapa duniani, anataka kufikia watu karibia wote hapa duniani, kila mtu aitiwe mtu, anataka kuwafikia wote moja, ili wawe sehemu ya ufalme wake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anatumia watu ili aweze kuwafikia hawa watu. Kumbuka hata anaowafikia ni watu, kwa hiyo anatumia watu kuwafikia wale watu. Kumbuka ni rahisi sana watu wataeleweka mbele ya hawa watu ili waweze kutumika. Na vivyo hivyo unachokihitaji kuna watu wanavyo. Anaweza kumtumia mtu ili aweze kukupa kile unachokihitaji. Watu wanaweza kawa ni wagumu sana, lakini bado sura yako inaweza ikaprintiwa ndani ya mioyo yao na wakakusaidia. Hiyo inaitwa kibali. Akatumia njia iitwayo kibali kwa ajili ya wao kukusaidia. Mfalme hakulala kwa sababu ya Danieli. Mfalme alishindwa kustarehe na kupumzika kwa sababu ya Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu alipata kibali. Mfalme hakuweza kupumzika kwa sababu ya Mordekai, lakini vivyo hivyo mfalme hakuweza kutulia kwa sababu ya Esther. Picha halisi ya kibali ya kwamba unachokihitaji anaweza kutoa amri tu ya kwamba mtesi wako ateswe, muonevu wako aonewe au ashughulikiwe. Na yeye binafsi wakati anatoa fursa hiyo au nafasi hiyo, unasikia ya kwamba hautateseka tena kwa sababu ya jambo hili. Amelitatua, ametumia mtu. Esther anataka kusababisha wana wa Israeli wote wapate kuokolewa na mkono wa huyu muuaji. Na kwa hiyo Mungu anachokitumia, ametumia Esther kwa ajili ya kufika kule. Esther alipata kibali, lakini kibali cha Esther kikawa ni sehemu ya wote kuokolewa. Kwa hiyo Mungu anatumia mtu kwa ajili ya kukamilisha jambo au mambo fulani. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyakamilisha kwenye maisha yako, na kuna namna anavyotaka kufanya. Anaweza kufanya kwa njia ya kibali pale ambapo wewe ukapata nafasi kwenye mioyo ya hawa watu, lakini pili, wao wakawa na uhitaji wa kile unachokihitaji na ikawa ni sehemu ya wewe kusaidiwa.
Wana uhitaji wa kile ambacho unacho, wana uhitaji wa kile ambacho unaufahamu nao. Kuna wengine baadhi yenu tayari una biashara unayoifanya ndani mwako, tayari una biashara unayoifanya, na kwa sababu tayari una biashara unayoifanya, tayari una pa kuanzia. Kwa hiyo kuna watu wana uhitaji wa biashara hii, inawezekana hawajakujua, na ndio maana maandiko yanasema kwamba nitalikuza jina lako. Ni usaidizi ambao unaweza kuupata, usaidizi wa kukuzwa jina, na jina lako likiinuliwa, watu wanakuja kuchukua bidhaa zako, kile ulicho nacho, na wakati unakuja kuchukua kile ulicho nacho, pia binafsi wewe unapata faida, kwa sababu pia unawahudumia. Katika kuwahudumia walicho nacho, wanachokihitaji, vivyo hivyo na wewe unahudumiwa au unapokea kile unachokihitaji. Kwa hiyo nasema na hiki ulicho nacho tayari kwenye mikono yako, maana anasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Tayari una taaluma, lakini kazi ndio hauna. Tayari una biashara, lakini wateja ndio hawapo. Tayari una wito, lakini watu wa kukusikiliza ndio hawapo. Tayari una jambo mkononi mwako, una ujuzi, lakini eneo pa kufanyia kazi ndio hauna. Kwa hiyo ulicho nacho, ndio maana Musa anauliza kwamba una nini mkononi? Huyu sio msaada wako peke yake. Nataka nifanye kitu, lakini una nini mkononi? Hicho ndicho kinachokupa uwezo wa kufanikishwa au kufanikisha jambo hili kwenye maisha yako. Na kuombea wakati huu nikiamini ya kwamba hiki ulicho nacho mkononi anaweza kusababisha ukapata matokeo makubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu tayari unacho kitu mkononi. Kumbuka nilikwambia kesho panapo saa kama hii, lakini usisahau pia nimezungumza kwamba tayari unacho kitu mkononi, kuna fimbo mkononi. Hiki ulichonacho atakitumia. Hao watu watakuja. Anasema kwamba atakusanya wanao, atawakusanya, na akiwakusanya watarudi pamoja. Lakini pia anasema kwamba mipaka yako itafunguliwa, na akifungua mipaka yako kuna mengi yataanza kuingia. Mipaka yako haitafungwa kwa jina la Yesu Kristo. Nikijua hakika na kuamini ya kwamba kutakuwa na matokeo halisi kwenye maisha yako. Najua hakika mipaka yako haitafungwa. Wakati shetani anatafuta kufunga hiyo mipaka, itawekwa wazi. Lengo ni kwamba kile kitu kije. Kumbuka pia, sio kila mlango ulio wazi ni wa kwako, na shetani anaweza akatumia huo mlango ulio wazi kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Lakini wakati mwingine ukishaiona kwa sura hiyo, ujue ya kwamba ni vyema kujua ni nini ambacho kipo ndani humo ndani. Mungu anafungua milango kwa ajili ya mtu, na yeyote anayesikia sauti hii, Mungu anafungua mlango na milango kwa ajili yako, kwa sababu anasema iko milango iliyo wazi kwa kufaa sana, lakini wapingao ni wengi. Hatawacha kufungua tu, lakini hata wapingao atawashughulikia. Sasa msaada unauhitaji, na sasa unaupataje msaada? Tunapata msaada wa kiungu kupitia mafuta au baraka iliyo juu yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuwe na baraka au mafuta yanayonena juu yako, yanayoweza kusababisha hata ukiwa umenyamaza kimya, inazungumza kwa ajili yako. Lakini pili, tunapata usaidizi wa kiungu kupitia maombi, pale ambapo tunasema na roho, na roho zinajibu kwa ajili yetu au zinaruhusu utaratibu wa majibu kwa ajili yetu. Tatu, tunapata usaidizi au msaada kwa sababu Mungu ametuma wasaidizi kwa ajili yako. Na jambo linalofuata, tunapata usaidizi wa kiungu kwa sababu tuna kibali ya kiungu juu yetu. Kwa hiyo kibali hiki kikikaa juu yako kinakupa uwezo wa kupata msaada wa kiungu au msaada haraka kwenye maisha yako. Roho wa Mungu amepewa nafasi na huduma ya usaidizi. Moja kati ya kazi ya usaidizi aliyopewa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kutukumbusha, na jambo la pili ni kutujuza mambo yajayo. Lakini pia kazi aliyopewa Roho Mtakatifu ni kututia nguvu. Lakini kazi nyingine aliyopewa kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha. Kwa hiyo licha ya kwamba anayafanya yote haya, Roho Mtakatifu kazi yake sio tu kwa ajili ya mtu kuanguka kanisani, wakiombewa, kuna kuwa na kutetemeka, kutikisika, kuanguka, hisia nyingi. Hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu peke yake. Hiyo inaonyesha kwamba tuna udhihirisho wa Roho Mtakatifu, lakini sio kazi ya Roho Mtakatifu peke yake. Kuna udhihirisho wa Roho Mtakatifu na kuna kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anazo kazi au anayo kazi anayoifanya kwenye maisha yetu. Anatufundisha, anatuelekeza, anatujulisha, lakini zaidi ya yote anatufunulia yajayo, ili haya yajayo tujue jinsi gani tunavyopita ndani yake. Hii inamaanisha kwamba katika mifumo hii tunapata kusaidiwa kiroho, tunapata kumsaada wa kiroho ili roho iweze kutuhudumia. Naomba ni tufunue kidogo kinachoitwa usaidizi wa roho. Usaidizi wa roho. Usaidizi wa roho. Roho ni moja kati ya viumbe vya rohoni. Hawa viumbe wanaweza kufanya kazi ya kumsaidia mtu. Hii haijalishi ni roho ya namna gani, ya giza au ya nuru, kwa sababu kama mtu anaweza kutoa sadaka zake kwenye madhabahu ya giza na akafanikiwa, kwa hiyo amesaidiwa na roho. Amefanikisha jambo fulani, inamaanisha amesaidiwa na roho. Kwa hiyo roho inaweza ikasaidia mtu. Kuna uwezekano wa roho kusaidia mtu. Kuna uwezekano roho. Tena roho wa Mungu akija ndani mwako akaleta usaidizi katika jambo lililo gumu la kiafya, akaleta usaidizi ndani mwako. Kuna wakati ambapo mambo yanakuwa magumu, tunahitaji usaidizi wa roho. Hapa ndiko ambako tunaomba. Maandiko yanasema kwamba tuombe bila kukoma. Hapa ndiko ambako tunaomba. Tafsiri nyingine inasema kwamba pasipo kuzimia roho. Hapa ndiko tunaomba. Kuomba kunakupa ile roho kufanya kazi kwenye maisha yako, au kuomba roho, yule roho aweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo huyu roho aitwaye Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi kwenye maisha yako, ni wewe binafsi unairuhusu binafsi kutoka ndani, unaruhusu huyu roho aweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Na leo hii naomba niachilie roho anayeweza kukusaidia leo hii na akusaidie kutoka kwenye hali ulionayo, ili utoke kwenye hatua ulipo na kupandishe kwenye hatua nyingine. Umeteswa na usumbufu mbalimbali kwenye maisha yako. Naomba uwe na imani hii ya kwamba roho anaweza kutumwa, na roho akitumwa kutoka popote anakotumwa anaweza kaja kwako na akakusaidia. Maandiko yanasema kwamba anazungumza na Ayubu, anasema kwamba na upatane na hayo mawe. Kuna mawe ambayo anaweza kuruhusu mapatano na yakakusaidia. Anazungumzia mawe ya madini pia, ambako haya mawe ya madini akikupatanisha nayo, hata kama unafanya kazi hizo inakuwa ni nyepesi kwako kufanikiwa. Na hii ndio maana naachilia hii roho kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Popote ambako kulikuwa na ugumu na mateso ambayo ulikuwa uwezi peke yako, kwa jina la Yesu Kristo naachilia roho ya msaada kwenye ndoa hiyo, Naachilia roho ya msaada kwenye biashara hizo. Naachilia roho ya msaada kwenye mikono yako. Maandiko yanasema kwamba atabariki kazi za mikono yako. Mikazi za mikono yako zikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Na kama kuna jambo unalitafuta ambayo imefika tu unashindwa kuipata kwa sababu ya ugumu ulioko ndani mwako, leo naituma roho ya msaada na usaidizi kwa jina la Yesu Kristo, ili uweze kusaidiwa na Mungu. Mungu akusaidie kwa sababu anatuma roho yake. Maandiko yanasema kwamba hutuma neno kutuponya na kututoa kwenye magandamizo yetu yote, na kwa sababu hiyo naituma roho hiyo ikuponye, ikutoe kwenye magandamizo, mateso ya maisha yako, mateso yaliyotembea kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akutoe ulipo kwa msaada wake. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho, na huyo roho ndiye akutoe kwenye tatizo ulionayo la kiuchumi, la kiafya, la kifamilia, la ndoa, la kitaaluma, na hata kwenye wito ambayo Mungu amekuitia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nina uhakika wakati huu huyu roho anavyokuja kwenye nyumba yako, ndani mwako kukusaidia, anakutoa kwenye magandamizo, kwenye matatizo, kwenye uonevu, katika jina la Yesu Kristo. Usaidizi unavyokuja, unakuja kukusaidia. Msaidizi akitumwa, kama huyu roho anavyokuja kwako, msaidizi akitumwa, lengo lake, ana assignment moja kubwa, ni kusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa ukabweteka ukakaa pembeni na ukasema kwamba hii itabaki hapa. Naomba nikuambie, chochote kilichoahirishwa, chochote unachokiahirisha hakijafa. Kwa hiyo leo hii chochote ulichokiahirisha ambacho nataka kiendelee kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho ulichokiahirisha Mungu akainue leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna kazi ambazo zimelala zisilale tena. Kuna biashara ambazo zimelala zisilale tena. Kuna ujenzi uliolala usilale tena. Kuna nyumba iliyolala isilale tena. Kuna ndoa iliyolala isilale tena. Nasema kesho panapo saa kama hii, Mungu awe amefanya jambo, kwa sababu usaidizi unakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna fimbo tayari iko kwenye mikono yako, anakwenda kuitumia, na akiitumia matokeo yataonekana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea pia ili msaidizi anavyokuja kwako aweze kukuona, asikupite. Maandiko yanasema ya kwamba aliambiwa Musa, paka damu kwenye mihimili ya milango yote. Na mimi natangaza hiyo damu ya Yesu Kristo ikawe ni alama ya wewe kuonekana katika jina la Yesu Kristo, ili asikupite wakati anakuja kukusaidia. Msaidizi huyu ambaye ni Roho wa Mungu asikupite, na asikupite kwa jina la Yesu Kristo. Neema hii ambayo anaiachilia Mungu itakutetea nyakati zote, itakutetea mchana, itakutetea usiku, itakutetea umelala, wakati ambako sauti yako haiwezi kutoka, sehemu ambako ofisi ambazo huwezi kuingia, basi hii sauti ikakutetee katika jina la Yesu Kristo. Maana yupo Roho anayetumwa leo, yupo Roho anayekuja na ametumwa kwa ajili ya kukutoa, kukusaidia, kukutengeneza na kukusaidia kwenye maeneo yaliyo magumu. Na yajua msaada unavyokuja, unakuja na muhudumu nyuma yake aitwaye msaidizi. Huyu muhudumu aliyekaa nyuma ya usaidizi huu anaitwa msaidizi, na msaidizi atasaidia katika jina la Yesu Kristo. Maisha yanaweza kawa yana changamoto, lakini haimaanishi ya kwamba usaidizi hauwezi ukaja. Natumia fursa hii kumtabiria mtu neno hapa. Natabiri kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwamba roho ya nabii umtii nabii, na kwa sababu roho ya nabii umheshimu nabii, na mimi natamka neno la kinabii kwenye maisha yako.
Umehangaika kwa muda mrefu, umeteseka kwa muda mrefu, na wakati ambapo usaidizi unakuja utasaidiwa. Wakati ambapo usaidizi huu unatoka kwenye madhabahu haya, usaidizi unakuja na unasaidiwa. Namtuma msaidizi, namtuma msaidizi na ujumbe wa usaidizi na huduma itwayo huduma ya masaidiano, akakusaidie kwenye afya yako. Na wakati anakuja aje na package nzima ya kile unachokihitaji kutoka ulipo na kukupeleka hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye Mungu anampa mfumo mzima ya usaidizi na kile ambacho kimemtesa kwa muda mrefu kinakwenda kufunguliwa, na tarudi na ushuhuda wa tofauti ya kwamba hakika ya kwamba Mungu aliandaa program na program aliyoiandaa ni kwa ajili ya kutuma msaidizi, na msaidizi anavyoenda anakwenda na huduma ya usaidizi na anakwenda kumsaidia mtu. Na hii ndio kazi yangu kukutabiria leo hii. Natabiri juu ya maisha yako ya kwamba pokea msaidizi ili aweze kukupa huduma ya usaidizi. Nasema pokea usaidizi, pokea usaidizi ili msaidizi akija kwenye maisha yako, huduma hii ifanye kazi kwenye maisha yako. Nina uhakika ya kwamba anakwenda kukusaidia kwa sababu ametuma roho ya usaidizi, ameruhusu roho ya usaidizi na anakuja na huduma ya usaidizi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye hatahudumiwa. Natangaza wote mnahudumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lisilozaa litazaa, biashara isiyozaa itazaa. Natabiri kwa jina la Yesu Kristo, chanua kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri kwa jina la Yesu Kristo, chanua kwa jina la Yesu Kristo. I prophesy, flourish in the name of Jesus. I prophesy, flourish in the name of Jesus. Na huu ndio wakati wa kustawi. Huu ndio wakati wa kustawi, kwa sababu msaidizi akija, hata iliyokuwa kigumu anakwenda kusababisha ukastawi. You shall blossom. You shall blossom in the name of Jesus. Utakwenda kustawi kwenye hatua ambako, kwa sababu wewe mwenyewe umejaribu kwa mikono yako, unalia mbele ya bahari ya Shamu, bahari hii ya kwamba huwezi kupenya, lakini usaidizi unakuja. Huu ndio wakati ambapo usaidizi unakuja kwenye maisha yako. Huu ndio wakati ambapo roho ya usaidizi na utuma kwenye maisha yako. Lazima ukastawi, lazima ukastawi, kwa sababu hautafanya peke yako. Anasema nayaweza mambo yote. Pale ambapo hili ulilonalo utaliweza, kwa sababu unatiwa nguvu. Kazi yangu na kutia nguvu kwa jina la Yesu Kristo, ili usiishie njiani, ukapone, ukainuliwe, ukabarikiwe, ukatofautishwe, ukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ile huduma iliyodumaa basi ikainuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ile kazi iliyodumaa ikainuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Natumia fursa hii na nafasi yangu kama nabii, pia kama nafasi yangu ya kikuhani, nikitamka kwenye maisha yako, hakuna atakaye kusababisha ukaishia njiani ndani ya nguvu ya usaidizi, kwa kuwa msaidizi anakuja na mfumo na huduma ya usaidizi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote anayeandika uhitaji wake na unahitaji ndani ya maisha yako na umeruhusu, umeweka uhitaji wako chini kama sehemu ya kuniomba nikuombee, kwa jina la Yesu Kristo, popote ulipo, natangaza hilo ombi lijibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hilo ombi lijibiwe kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hilo hitaji ambalo ni sehemu ambayo ndani ya moyo wako na uhitaji mkubwa, katika jina la Yesu Kristo, natangaza roho hii ya usaidizi ikapate kuja juu yako, ukasaidiwe, ukasaidiwe mchana, ukasaidiwe asubuhi, ukasaidiwe jioni, ukasaidiwe nyakati zote ambazo unahitaji msaada. Natabiri kwenye maisha yako una roho ya usaidizi.
Umbali sio haina kizuizi, umbali hauna kizuizi. Na ndani ya mazingira haya natangaza unabarikiwa. Kwenye hiyo sebule unabarikiwa, kwenye hicho chumba unabarikiwa, popote ulikokaa unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo, ili msaada ukaonekane kwenye maisha yako. Msaidizi yuko kwa ajili yako na msaidizi anakusaidia. Ee Mungu, wasaidie watoto wako. Ee Mungu, wasaidie watoto wako. Ee Mungu, wasaidie watoto wako. Natuma roho ya usaidizi katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo, mwambie tu Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Napokea roho ya msaada. Mungu nisaidie. Napokea roho ya msaada. Mungu nisaidie. Na msaidizi anavyokuja kwenye maisha yangu, msaidizi anavyokuja, asije tu kama msaidizi kama jina, aje na huduma ya usaidizi akanisaidie. Msaidizi msaidie katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba kwenye maisha yako, nikitabiri kwenye maisha yako, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hili ndio ombi lako, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na yeye Mungu sababisha usaidizi huu. Ee Mungu sababisha usaidizi huu ili huyu mtu akasaidiwe. Najua hana uwezo, uwezo peke yake wa kufanya hana uwezo. Naachilia neema kwa wakati huu kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa kiungu, popote ulipo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa kiungu, pokea roho ya usaidizi, pokea roho ya usaidizi, pokea roho ya usaidizi na huduma ya kusaidiwa. Jambo lililo gumu nalifungua kwa wakati huu, jambo ambalo limekosa kusonga mbele nalifungua wakati huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na ukasaidiwe na Mungu, ukasaidiwe na Mungu. Usaidizi wa malaika, usaidizi wa roho za fedha, usaidizi wa roho ya maongezeko, usaidizi wa roho ya afya, usaidizi wa roho ya kibali, usaidizi wa roho ya kuinuliwa, usaidizi wa roho ya kibali kwa jina la Yesu Kristo, ili leo hii ukitoka hapa uwe na wakati mzuri wa kutembea kwenye uwepesi wa msaada, kwenye uwepesi wa msaada. Na mimi nimeruhusu kwa jina la Yesu Kristo, lazima roho hii ikuhudumie, lazima roho hii ikuhudumie, lazima roho hii ikuhudumie. Kuna mtu mmoja anauhitaji msaada, na msaada wa kiungu ndio huu. Hiyo roho inakuhudumia katika jina la Yesu. Hiyo roho inakuhudumia katika jina la Yesu. La rabadiaka likrazalabadiakoya hazoya likrazaya, kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu hao watu unawahudumia, unawahudumia mpaka kwenye nyumba zao, unawahudumia mpaka walipo, popote walipo, unawahudumia popote walipo, wengine wakiwa kazini, wengine wakiwa kwenye majumba zao, wengine wakiwa kwenye vyombo vya usafiri, wote unawahudumia katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa sababu huyu mtu umemhudumia katika jina la Yesu Kristo, na hata sio kumhudumia tu, umeruhusu roho ya usaidizi. Mambo yatakuwa mepesi kwenye maisha yako na ushuhuda utaonekana, utakuwa na simulizi kwenye maisha yako, na Mungu atasababisha simulizi isiwe ya kawaida, na simulizi itakuwa ya tofauti sana. Ee Mungu, usababishe simulizi isikate na kukauka kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Yesu kwa yote na atakuwahudumia. Hii ni mwanzo mzuri wa wao kugundua ya kwamba nguvu zao hazijitoshelezi, wanahitaji kusaidiwa. Asante Baba yetu kwa sababu unawahudumia katika jina la Yesu Kristo, amen. Popote ulipo na Uwepesi wowote unaopata, tuko tayari kukuhudumia na Mungu yuko tayari kukuhudumia. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote ambalo linahitaji ambalo hujaliandika, unaweza kutufikia kwenye namba zetu za huduma ili tuweze kukuhudumia. Lakini zaidi ya yote, unaweza kutoa sadaka zako kwenye namba zetu za sadaka, na Mungu akuhudumie wakati unatoa sadaka zako. Ibada inakamilishwa kwa sadaka, usisahau hiyo ni sehemu ya wewe kuinuliwa na sehemu ya wewe kubarikiwa. Na Mungu Baba yetu aishie milele azidi kukuhudumia, asikuache wakati wowote na ukainuliwe, kwa sababu najua mnaungana na mimi kutoka maeneo tofauti tofauti na mko maeneo mbali na maeneo yote ya karibu. Najua wakati Mungu anakuhudumia usisahau ya kwamba sisi ni familia moja na sisi ni watu wa moja. Kwa hiyo tuzidi kujenga familia moja na neema ya Mungu ikazidi kukuhudumia, na nawapenda sana na Mungu awatie nguvu sana. Na hadi wakati mwingine, Mungu awabariki sana. Shalom.